The year is 2025, yaani mwaka 2025, 2025, na Mochamousse is the Pantone's color of the year 2025. Kwa hiyo rangi yetu ya mwaka inaitwa Mochamousse. For 2025, the Pantone Color Institute selected Pantone Mochamousse, a warm brown shade imbued with richness, as the color of the year. Kwa hiyo mbele yako hiyo Mochamousse ndiyo color of the year, yani rangi ya mwaka 2025 ndio hii hapa ambayo unaitazama. Kama ambavyo unaitazama, rangi imekaa kitajiri sana. Ehe, imekaa kitajiri sana na ni rangi ambayo kwa kweli inaweza ikavaliwa na mtu yoyote. Mochamousse, Mocha Mousse, wengine wanaweza kusema hivyo, lakini hiyo ndio rangi ya mwaka. Tafadhali sana naomba uizoee akilini mwako kwamba mwaka huu 2025 hii ndio rangi yetu. Sasa kwa upande wa masuala ya urembo imeweza kuonyeshwa hapo kwenye upande wa lipstick, upande wa nywele, upande wa mapochi, upande wa mavazi. Ni rangi ambayo inamkubali mtu mweusi, ni rangi ambayo inamkubali mtu mweupe. Unajua kwa hivi karibuni rangi ambazo zimekuwa zikitawala kwenye urembo na zimekuwa zikiopewa mashavu mengi na watu wengi wakijihusisha nazo ni rangi ambazo zimepoa. Sasa hii Mochamousse ni rangi ambayo imekuja kufanya mapinduzi ya sisi watu weusi. Yaani watu weusi tumezidi kuwa kutambulika na kukubalika huku ulimwenguni, na ndio maana hata color shades ambazo zimekuwa zikitumika kuanzia mwaka jana au miaka miwili iliyopita zimekuwa rangi ambazo zina favor sana watu weusi. Kama ambavyo unaona kwenye fashion hapo, rangi hii inapendeza kwenye suits, kwenye magauni, kwa watu weusi, kwa watu weupe. Ni rangi ambayo kwa kweli haimchagui mtu, lakini yote kwa yote mwaka 2025, yes, tumeendelea kupendelewa sisi black women, tumeendelea kupendelewa sisi wanawake ambao tuna rangi nyeusi. Sasa hii rangi imefananishwa na mambo mengi sana, lakini kwenye upande wa fashion ni rangi ambayo najua itatamba kuliko ile rangi ya mwaka jana, kwa sababu rangi ya mwaka jana ilikuwa kidogo ina uchaguzi mwingi kwenye masuala ya fashion, lakini rangi hii ni rangi ambayo tangia imetoka watu tayari wameikubali. Yani ni rangi ambayo ilikuwepo watu wakiitumia kwa uchache, lakini sasa kwa kuwa imerasimishwa kuwa rangi ya mwaka, basi watu wataitumia kwa wingi. Na kama unavyoiona kwenye fashion mbalimbali za suruali, za sketi, za viatu, yani ni rangi ambayo kwanza inakupa utulivu, inakufanya uonekane tajiri. Yani ni rangi fulani yenye kuonyesha amani, udongo wa Kiafrika, kahawa za Kiafrika, yani imejaa Uafrika mwingi. Na kama ambavyo nimekwambia, weupe sasa umekuwa sio dili tena, na watu wamekuja kwenye kala ambazo zinaashiria mambo ya melanin, yani Kiafrika zaidi. Kama ambavyo unaona kofi hiyo hapo, kala inafanania na kofi, lakini inaitwa Mochamousse, Mochamousse. Basi hii ndio rangi ya 2024. Sasa wewe endelea kuangalia video mpaka mwisho uone design mbalimbali za fashion ambazo zimeonyeshwa kwenye kala hii ya mwaka 2025. Yes, 2025 ndio mwaka ambao tupo sasa hivi, na kama unavyoona warembo mbalimbali wameweza kuonyesha design ambazo unaweza ukatumia kwenye rangi hii hapa. Lakini sio upande wa mavazi peke yake, lakini hata kwenye upande wa mjumba yetu Mochamousse au Mochamousse, basi imeweza kuonyesha kwamba ni rangi ambazo zinafaa sana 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 kwenye mapambo ya nyumba pia, sio tu upande wa fashion za mavazi, lakini kwenye mambo ya decor za ndani, vitanda, mapazia, rangi za kupamba kwenye kuta zetu, basi ni rangi ambayo imeonekana kukubalika kweli kweli. Hata kwenye sofa set ni rangi ambayo unaweza ukaitumia kwenye sehemu yoyote. Sasa hizi ni rangi ambazo zimekuja sambamba na rangi ya mwaka. Kama unavyojua rangi ya mwaka inavyoshinda, lakini kuna rangi ambazo zinakuwa zinaenda sambamba na hiyo rangi kuisupport. Sasa hii inahitaji video yake special kabisa, lakini hii ni video ya utambulisho kwako wewe upokee rangi ya mwaka 2025. Na mimi nasema asante sana kwa wewe ambao umetazama video hii mpaka mwisho.